Huku unafanya nini? Hiyo si demokrasi, lakini kila nchi ina demokrasi yake. Na ndiyo maana hata Marekani wanapomaliza uchaguzi wala huwezi ukamsikia rais mstaafu Obama akizungumza yoyote, anakaa kimya. Au chama fulani kina collect kitu fulani, wamekaa kimya, wanamwacha ya boronge au yatengeneze, watamuuliza siku itakapofika. Lakini kwenye swala la siasa hapa katika nchi yetu iko very clear. Tumesema jamani, kuna wabunge ambao wamechaguliwa wa vyama tofauti. Kila mbunge kwenye eneo lake akafanye mikutano, hata azunguke hata mpaka usiku, ni eneo lake. Utaratibu ulivyokuwa umeharibika katika nchi yetu, mtu anakuwa na jimbo lake A, jimbo B ni la mtu mwingine, anatoka kwenye jimbo lake A anakwenda kumtukana kwenye jimbo B. Wewe uko kwenye shughuli zako huku, anatoka mtu wa jimbo fulani anakwenda kukutukana kule. Sasa tukasema kila mmoja aconcentrate kwenye jimbo lake. Ameshinda kwa sababu aliahidi atakayoyatenda, akayatende, na pale hakuna mtu anayemzuia kufanya mkutano. Kama ni diwani akaconcentrate kwenye eneo lake. Lakini mimi nawapongeza sana aliyeshika namba 2 wakati tunagombea, Mheshimiwa Lowassa ni mstaarabu sana, na mimi niseme mlimpika vizuri, mlimpika vizuri katika kipindi chake akiwa kiongozi. Huwezi ukamsikia Lowassa anatukana, never. Anafahamu maana ya demokrasi, anafahamu maana ya utawala. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi kuwaona hapa ndugu zangu hawa, na mimi nataka niwaeleze Mzee Sumaye, wewe ulikuwa bosi wangu kwa miaka 10. Nitaendelea kukuheshimu, na leo umeniomba kwamba unataka kuniona, nitakuona, unieleze kama kuna tatizo lolote, tutalifanizia kazi. Ndio maana ya kupendana katika serikali. Hivi vyeo hivi ni vya kupita tu. Unaweza kwa bahati mbaya ukakosea ukakross kule, lakini sasa sisi wote ni wamoja. Na umetueleza hapa kwamba kuwa kwako kule umetusaidia, na mimi nataka nikubaliane na wewe kwamba ulipokwenda kule labda ndio umenisaidia mimi kuwa rais, nikashinda vizuri. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wastaafu, mimi sina kinyongo chochote, na ninaamini kwamba tukienda pamoja tukafanya kazi kwa pamoja tutaijenga hii nchi. Nchi ni ya Watanzania wote, na mumeeleza mengi kwamba amani ni lazima iheshimike, itunzwe, na amani inatunzwa, inalea. Na mimi niwaombe wazee wangu ninyi, na bahati nzuri mmekuwa walezi wazuri wa amani, muendelee kuilea amani yetu, muendelee kutushauri, mwashauri watu wote. Na mimi na uhakika Tanzania ina tunu ya pekee, ina tunu ya pekee na Mungu anaipenda. Alipokuja Mheshimiwa Rais Mnangagwa kutoka Zimbabwe, kwanza akawa ananiuliza, "Where is Mwinyi?" Nikamwambia yule si him. Where is Mkapa? Akawa anauliza, akashangaa sana. Akasema nchi yenu ni ya tofauti. Na bahati nzuri nilipofika pale namtambulisha kwa Mwinyi, Mwinyi anamuuliza, mzee mwenzangu yuko? Akasema nimepata message ya kutosha na kwenda kumtunza yule mzee maisha yangu yote. Tanzania hili mlilijua siku zote. Siwezi mimi nikaja hapa nikashika madaraka nikawasahau ninyi wazee wenu, kwa sababu kila mmoja katika nafasi yake ni contribution ya maisha yangu. Kila mmoja mliopo hapa ni contribution ya maisha yangu. Huwezi ukahesabu maisha yangu au awamu yangu ya urais bila kumention maisha yenu, kila mmoja. Kwa hiyo it will never happen ifike mahali hata nimuone mstaafu ananyanyaswa.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie hiyo. Yako mengi ambayo yamefanyika, lakini nisingependa kutumia muda mwingi kuelezea mambo ya serikali yanavyofanyika. Nimejaribu tu kuzungumza kwenye pipeline, lakini nataka niwahakikishie tutapanga tena siku nyingine tukutane. Inawezekana kwa siku ya leo mlikuwa na mawazo mengi hamjaelewa huyu kwa nini anatuita, lakini mimi nimewaita kama wazazi wangu, kama wazee wangu, kama ndugu zangu, ili tulisukume gurudumu hili la pamoja. Tutakuwa tunaita siku nyingine hata bila kikao, tunapiga tu story, lakini nafikiri na ninyi mtakuwa mmefurahi. Tutapiga picha pamoja, na huu ndio Utanzania uliowekwa chini ya usimamizi wa baba wa taifa na mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Karume, na Mungu aziweke mahali pema roho zao.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika mkutano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wakuu wastaafu wa Tanzania. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.